أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا بفضل سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ladha ya Ramadhan, ambapo leo tutaweza kuwatarishia mahamri na mbaazi za nazi. Karibu sana, makinika uwe nami Ahmed Omar Hassan kutoka MEDDY Dishes ili uweze kupata resipi hii kwa ukamilifu. Na bila kupoteza wakati tutaenda moja kwa moja katika zile viungo, zile ingredients yani ambazo tutakuwa tunazitumia kwa leo. Tuweze kujua ni gani tunatumia upande gani, na pia pengine katika kufafanua zaidi, kwa vile tunapika mbaazi za nazi, yale mahamri hatutapika mahamri ya nazi, yani hatutapika mahamri ya tui, tutapika mahamri ambayo tutatumia maziwa ili tusiwe wenye kutumia nazi kwa pande zote mbili. Lakini pia bado kama ni mtu ambaye unataka kutumia pengine nazi kwa pande zote mbili, unaweza tumia kwa mahamri na bado pia kwa mbaazi. Yani kiufupi tunasema kwamba yale mahamri yako unaweza kuweka nazi ama unaweza kosa kuweka nazi, instead uweke maziwa, ukande na maziwa. Bila kupoteza wakati tutaenda katika zile ingredients ambazo tunatumia kwa leo. Tuko na hamira, alafu tuko na tui la kwanza, tui jepesi, na kuna tui zito. Kama unaweza kuangalia, ili ni lile lepesi, na upande huu ukiangalia utapata ni tui zito. Tutaweza kwenda step by step, moja kwa moja tuweze kuona ni gani tunatumia kwa upande gani. Hapa tuko na iliki. Hizi tatu zote tunatumia, yani ingredients zote ambazo tumetaja mwanzo ni zile ambazo tunatumia katika mahamri. Kuna iliki, kuna sukari, kuna sukari na baadaye tuko na unga. Hizo ndio zile tunatumia katika mahamri, na zile zitakazofuata zingine nitaweza kutajia ni zile tutakazotumia katika mapishi ya mbaazi. Hapo tuko na mbaazi ambazo kwa kizungu ni pigeon peas, kuna kitunguu maji, kuna pilipili mbichi ambayo ni optional, kuna saumu garlic, hapo tuko na chumvi, kuna manjano pia ni optional. Huwa napenda kutumia manjano katika mapishi ya zile mbaazi ili iweze kuzipatia rangi. Vile vile kuna maziwa ambayo tulikuwa tumesahau kuyataja mbeleni. Maziwa tutatumia katika kukanda mahamri yetu, na vile vile kuna mafuta. Mafuta yanatumika katika matayarisho ya wakati tutakapokuwa tunakanda mahamri na pia bado wakati tutakapokuwa tunakaanga zile mbaazi zetu. Na pengine pia katika kufafanua zaidi, katika matayarisho ya mbaazi, kawaida huwa zile mbaazi zinawekwa, kitunguu kinawekwa kwa juu, zile pilipili zinawekwa kwa juu, yani unachanganya alafu unaweka na ile tui jepesi, zinachemka peke yake. Yani unapata kwamba zinachemka, alafu ile tui zito likishatayarishwa kwa kando linakuja linawekwa kwa juu, kwamba hakuna kitu kinakaangwa. Lakini kama jinsi always ninavyosema kwamba katika mapishi saa zingine jaribu mbinu tofauti tofauti. Kimimi kiupande wangu huwa napenda nikaangie kitunguu kiasi, yani katika kile kitunguu ambacho niko nacho nitakigawanya kwa pande mbili. Kuna kitunguu nitakachokikaanga, alafu baadaye kuna kitunguu nitakachokibakisha nije nikiweke kwa juu kichemkie na ile. Huwa napendelea hivyo sababu kuna ladha inayopatia ambayo ni tofauti kwa kiasi. Nitachukua kichungi, yani sieve, niweze kuweka ule unga pale ndani. Tutabakisha unga kidogo ambao tutatumia wakati wa kusukumia yale mahamri yetu. Niko na unga ule ambao nimeweza kuchunga, nitafuatanisha na hamira ambao ni vijiko, nilikuwa nimeweka vijiko viwili, lakini nitaweka kijiko kama kimoja na nusu, tubakishe nusu ili isiwe kwa nyingi sana. Tafuatanisha na sukari. Kwa upande wa sukari na chumvi huwa tunasema salt to taste, ama kama ni sukari tunasema unaweka sukari kulingana na ile taste unayopenda. Inayofuata ni iliki ambayo niliweza kuicrush kwa kiasi, yani tuliweza kuibonda kwa kiasi. Tutaweza kuchanganya kwa kiasi.
Yani kabla niweze kuweka zile ingredients zingine, niweze kuchanganyia. Nitamalizia ile sukari kulingana na vile nilivyoona. Kuna ile kwamba saa zingine unapima kwa macho na ama saa zingine hata unavyoangalia wakati unapochanganya unaona kwamba pengine imepungua kiasi, so unaweza kuongezea. Nimechanganya. Kumbuka ni hamira, sukari, iliki ndio zenye tumeweza kuziweka kwa mara ya kwanza, ndio ziweze kumix vizuri kabla tuanze kuweka zile ingredients zingine. So mahali ilipofikia, tutaweza kuweka mafuta approximately half a cup. Kumbuka unga ulikuwa kilo 1, so tutaweka half a cup in estimate ya mafuta, na tufuatanishe na maziwa. Kumbuka tutaweka maziwa kwa kiasi kiasi, tuende tukiongezea, na lau kama uko na maziwa kidogo unaweza changanya maziwa na maji. Na pengine point ingine ni kwamba ukumbuke wakati unapokanda unga wako wa mahamri usiufanye kuwa soft sana, na usiwe mkavu, yani mgumu sana, lakini usiwe extra soft, sababu utakapokuwa extra soft na ile hamira itakapoanza kufanya ile kazi, yani kuweza kuumusha ule unga, huwa unalainisha zaidi unga. Kwa hiyo uwe mkavu kiasi, usikauke sana tena ita affect mahamri jinsi unavyotayarisha. Tutaweza kuongezea maziwa kwa kiasi, niendelee kuchanganya mpaka unga uwe ni wenye kuwa umeshikana kabisa. Nimeweza kukanda mara kwanza unga wangu na tutaweka kando. Kama unaona si mwepesi sana kama wa chapati, yani nimefanya mgumu kiasi kuliko vile tunavyofanya unga wa chapati, ndio baadaye hamira iweze kuulainisha. Kabla tuanze kata madonge, tutaweza kufunikia ule unga, tuweke kwa kando uumuke kiasi. Utakapokuwa unalainika, baadaye ndio tutaweza kukata ile madonge tuyaweke kando, baadaye tuweze kusukumia, tuweze kuchoma. Kwa vile vile utakumbuka kwamba kuna mbaazi za nazi ambazo tulikuwa tunataka kuzitayarisha. Tutaongezea moto pale, tunaona kile kitunguu kiweze kupiga ile brown kwa kiasi, alafu tutaweka manjano kwa kiasi. Pia bado manjano ni optional, kuna wenye hawaweki, wanapenda ikiwa na ile color white peke yake. Wanapenda kuweka manjano kwa sababu huwa inaweka, mbali na kuongezea ladha kiasi, pia bado huwa inaweka rangi nzuri katika chakula chako. Unaweza tumia manjano, unaweza tumia paprika, lakini kwa mbazi napendelea kutumia manjano ili ipatie rangi ya kama ya yani yellowish kiasi. Tumwage zile mbazi pale ndani kama jinsi unavyoona, maji kiasi. Tuweze kuweka pilipili. Kumbuka ni pilipili nzima, inasaidia kuweka harufu nzuri katika zile mbazi. Na tumalizie na kile kitunguu ambacho ni kizima, tuweze kuchanganyia. Tuko na lile tui letu jepesi, ama kwa jina lingine linaitwa matusha. Tutaweka yale matusha ndani, nichanganye. Kumbuka ile nazi nyepesi tunaiweka ndani iweze kuchemkia, alafu kuna lile tui zito ambalo tutakuja kuliweka kwa juu.
Mara nyingi utapata ili tui zito mtu ana prefer kutengeneza sababu ndio iwe inaweza kuwa distributed, sio kwamba wale watakaokula lile top layer wanapata nazi nzito, wale wa chini hawezi kupata ile nazi nzito. Ama pengine kama mathalan ni kwa biashara pia bado unaweza liweka kando ili kila mteja atakapokuwa anakuja ukimserve ile ambayo umeshaweka nazi, yani ile matusho ukiweka, baadaye ile nazi nzito ambayo umeweza kuitengeneza kwa kando, unakuja unaifanya ni kama tuseme kuismia kwa juu, unaimwaga kwa juu ya zile mbaazi zako. Tena nitaweka yale matusha kwanza ambayo yalikuwa yamebaki kidogo, niweze kurinse kile chombo. Nimeweka maji kwa kiasi, niweze kumwaga lile tui zito ndani, tulimwaga pia kwa kiasi. Tutarudi katika zile mbaazi tuweze kuangalia kama jinsi unavyoona zimeweza kukausha yale maji. Tulikuwa tutaki ziwe na, yani sio maji maji sana, ziwe na ule uzito ambao tunaweza kula nao mahamri. Kabla tuweze kuhakikishia yale mafuta, tunataka tu make sure kwamba kila kitu kiko in place, ndipo tutakapoanza kusukumia yale mahamri. Tunasukumia tukikata, tukiweka kando, mafuta yatakuwa yameweza kushika moto. Kwa hiyo tumeweza kukausha kile chombo chetu, tutaweka mafuta kabisa, ndipo itakapofika masaa ya kuchoma ni kuhakikishia mafuta yashike moto na tuwe wenye kuchoma moja kwa moja. Tuweke chombo chetu kwa kando kiasi, na muda utakapofika tutaweza kuhakikishia, ama pengine tuhakikishie na tupunguzie moto. So kama unaona uko mbali unaweza kosa kuhakikishia kwa mapema. Mimi nitahakikishia niweke moto mdogo mdogo ili yale mafuta yaanze kushika moto. Nitachukua kifimbo changu nikipake unga kiasi, inasaidia kufanya kisishike kwa urahisi, ama kinasaidia wakati unapo kumbuka surface yetu tulikuwa tumeisafisha, tumeweza kumwaga unga kwa upande wa juu. Nitachukua lile donge langu, fungua kwa kiasi, tutoe lile donge la kwanza. Kama jinsi unavyoona, ukipiga utasikia ile sauti inatoka pale kwamba kama kuna hewa ndani ya ule unga. Hiyo ni kuashiria kwamba umeweza kuumuka kwa vizuri. Wakati unaposukumia usiwe ni mwenye kupress na nguvu, unafaa kuenda kwa pole pole ili usirudishe nyuma yale mahamri yako. Kumbuka wakati mahamri yanapoumuka huwa yanakuwa na kama airspace. Kama jinsi unavyoona, nimeweza kujaribu kubembelezea ile donge langu, yani sijalisukuma kwa kulipress sana ili lisiwe ni lenye kufinyika kwa nguvu, na niweze kukata kwa zile shapes. Na pengine mtu anaweza uliza kama sitaki shape kama hiyo, naweza kutumia shape nyingine. Naam, si lazima utengeneze kwa shape hiyo, japokuwa kwa asilia shape ya mahamri kama jinsi inavyojulikana ni ile shape ya rectangle. Tutaweza kunyunyiza unga, tutachoma mahamri kiasi yale wakati wa show, yani wakati wa kile kipindi kisiweze kuwa ni chenye consume muda kwa sana. Sasa nitaenda mbio mbio kidogo kwa upande wa yale madonge mengine. Ya kwanza tulienda polepole ili tuweze kuoneshana. So bembeleza ile donge lako, usilifinyilie kwa nguvu, tuweze kupanga yale madonge. Kumbuka kumwaga ule unga juu ya lile donge Wakati unaposukumia inakusaidia usitumie nguvu nyingi na pia lisiwe lenye kushika katika ile meza. Kumbuka kwa upande mwingine tunaendelea kuangalia mafuta yetu yasiwe ni yenye kushika moto in excess. Inafaa yashike moto kwa uhakika, lakini isiwe ile in excess sana, itasababisha yale mahamri yasiwe ni yenye kuiva ndani, na pia bado at the same time yasiwe baridi. Yakiwa baridi inaweza sababisha yale mahamri badala ya kufura siwe ni yenye kufura. Hayajashika moto, yani hayajapashika moto vile inavyofaa. Wakati atakaposhika moto kabisa, utapata ile sauti inatoka katika yale mafuta ni kama kuna bubbles inaisha. Hiyo ni kuashiria kwamba pengine mahali yale mafuta yalipowekwa ama pengine katika kile chombo tulichoweka mafuta kulikuwa na yani na umande umande ama na maji, drops za maji, ndio inaweza kusababisha ile sauti inayotoka pale katika yale mafuta. So ni vizuri ukiweza kuacha yakaweza kushika moto mpaka muda utakaposikia ile sauti either imeisha ama imepungua, hata ikitoka inatoka kwa umbali sana. Kumbuka tumesema tunataka mafuta yashike moto, yasishike moto in excess kwamba itaanza kuchoma, yani itaweza kuunguza yale mahamri, lakini unataka ishike moto kwa kiasi kwamba utakapoweka yale mahamri yanaweza anza kuiva kwa haraka, kwa haraka na bila kuungua. Tunaweza kata unga kidogo, pengine kama we ni mtu unataka kujua yale mafuta yako yameshika moto kiasi gani, kama jinsi unavyoona yameweza kushika moto kwa vizuri. So tatumia kile kijiko kingine sababu iko na ni kikubwa kiasi na pia bado kiko na mashimo makubwa. Yale mashimo yanasaidia kumwaga ile mafuta in excess yatakayotoka katika mahamri baada ya kuweka katika ule moto pale ndani. Na ni vizuri ukiweza kuwa ni mwenye kugonga yale mahamri kwa kiasi, huwa inayasaidia kuyafurisha. Kama moja jinsi unavyoona, saa zingine hamira inaweza kutelezesha. Kutelezesha inamaanisha hamira saa zingine utapata kwamba ziko aina tofauti tofauti za hamira, na wakati unapopata hamira zingine zinafurisha kwa vizuri, utapata kuna hamira zingine hazifurishi yale mahamri kwa vizuri, yani kwamba unapata limeiva evenly ama limefura evenly. Naam, mpenzi mtazamaji, kama jinsi unavyoona tumefika ile sehemu ya mwisho, sehemu ambayo kila mtu anaipenda, sehemu ambapo chakula kimeandaliwa. Hata wale wasiopenda kupika ama wasiopenda matayarisho ya kupika, kawaida hii ni sehemu wanaoipenda, hakuna asiyopenda wakati kama huu. Kumbuka leo umekuwa nasi tukiweza kutayarisha mahamri na mbaazi za nazi, na jinsi ulivyoona chakula chetu kiko tayari. Pengine tunaweza kupatiana usia mmoja ama miwili, ni kwamba kwa wakati huu wa Ramadhani tuwe ni wenye kusameheana kwa wingi, na pia tuwe ni wenye kufanya fadhila zile ambazo zinamridhisha Mola wetu kwa wingi, ambapo pengine unaweza kujitolea hata kama huna pesa ama hauna kitu ambacho ni material thing, unaweza kutoa. Unaweza toa sadaka kwa njia nyingi, pengine kuelimisha watu Quran ama elimu yoyote, ikiwemo elimu ya mapishi, ikiweko elimu ya pengine ufundi ama chochote kile ambacho utaweza kumfundisha mtu, ni sadaka umetoa na utakuwa ni mwenye kupata fadhila kwa wingi. Naam, tumeweza kufika mwisho wa kipindi chetu ukiwa nami Ahmed Omar kutoka MEDDY Dishes. Tunasema shukran sana wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.